Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Mheshimiwa, labda swali la mwisho kidogo. Kuna wakati ulikuwa na si ulikuwa kwenye kipindi ukasikika unasema kwamba
Kila mtu atapata wake tu. Kuna mwingine anapenda mzigo kama unavyosema, wengine wanapenda wale ambao hawana mzigo. Almuradi kila mtu apate wake. Ila mimi binafsi wale ambao hawana mzigo kwa dharura sawa, lakini
sijui ulikuwa unamaanisha nini kwamba bwana mimi hii sio type yangu, mimi ni mizigo kweli.
ni choice ya mtu tu. Ni choice ya mtu, ila napenda tu kuwaelimisha au kuwakumbusha ndugu zangu wale wanaotufuatilia na wakawa wanatuangalia kwenye TV au wanasikiliza maneno yetu, waelewe kwamba tunataka wanawake wazuri wazuri, lakini kwa kuwaoa, sio kwa kuzini. Wasije wakaelewa vibaya. Unajua akili zina grade, ndugu yangu. Watu wengine akili zao grade 0. Kwa hiyo akielewa, akisikia kitu basi yeye ana kitafsiri vile anavyojua yeye katika ujinga wake alionao. Kwa hiyo hatukusudii kwamba tunataka uzinifu. Maana kuna wakati nilisema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba mimi napenda mwanamke mnene, mwenye shape. Basi watu wakafikiria, maana nikasema ikitokea hata mwembamba hakuna shida, yani kwa kuoa. Lakini sasa wao walijua mwembamba ikitokea naweza nikamchukua tu hivi hivi. Jamani, hatukukusudia hivyo, watu wasije wakaelewa. Yani uzuri kumsikiliza mtu kama hujaelewa, basi bora kuuliza kuliko kuchukua tu tafsiri unayoijua wewe ambayo haikukusudiwa. Kwa hiyo hatukusudii hayo ambayo wao wanayafikiria. Naam.
Okay, asante sana Sheikh, tuna mengi lakini tutafanya tena siku nyingine kwa sababu haya mambo hayaishi. Labda dua yoyote.
Dua ni kitu muhimu sana, manake Mwenyezi Mungu kaeleza katika Hadithul Qudsi, anasema hivi: fasaluni, niombeni, fa inni u'ti, kwani mimi ninatoa, akthara mimma yatlubuhu sail, kwa wingi zaidi kuliko yale anayoyatarajia muombaji. Yani wewe mfano ukimwomba Mwenyezi Mungu akupe mke, basi atakupa mke, atakupa mtoto na mjukuu. Yani anakupa mara tatu zaidi. Kwa hiyo ukiomba nyumba, basi Mwenyezi Mungu atakupa nyumba, atakupa usafiri na atakupa na biashara. Unaona Mungu anazidisha katika kutoa. Kwa hiyo tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa hivi tumuombe sana Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi upite salama, na ili tupate kupupia maendeleo ya nchi yetu. Wangekuwa wanafanya semina, na ndio maana zamani wazee wetu walikuwa wanafanya kitu kinaitwa unyago. Yani unyago hatukusudii zile ngoma, wenyewe wanasema tunamcheza unyago, yani wanacheza ngoma. Si hatukusudii zile ngoma, tunakusudia yale mafundisho anayopewa yule kijana au yule msichana, ili aende huko akaishi vizuri na huyo mumewe, au aende huko akaishi vizuri na yule mkewe. Kwa hiyo ule unyago ilikuwa kama semina, wanafundishwa namna ya kuishi mke na mume. Lakini sasa leo watu wa leo tumepuuza mambo kama hayo hapo ya kuwaelimisha watu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana, alimfundisha binti yake namna ya kuishi na mume, Fatima bintu Rasul, akamfundisha mpaka huyo mume kuishi na mkewe Ali ibn Abi Talib ambaye alimuoa binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si lazima kukusanya watu, yani ni kukaa naye yule ambaye anataka kuolewa na yule anayetaka kuoa, kumwelimisha, kumjulisha ndoa ni nini.
Halafu wanatakiwa wapatikane watu wazima, maana ushauri unatakiwa uchukue kwa watu wawili, mtu alokuzidi kwa elimu na alokuzidi kwa umri. Kwa hiyo atafutwe mtu mzima awaelimishe, waelewe nini wanachokiendea, ndio itapatikana natija, yani faida. Lakini kinyume cha hapo, basi watu wataoana siku mbili, siku ya tatu wameachana. Mwenyezi Mungu awalinde watu wetu wasiwe wanaachana ovyo ovyo. Naam.